Katika hali ya kushangaza, mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Lekha ameenda kuililia mahakama nchini India akitaka apewe mimba na mume wake ambaye anafahamika kwa jina la Nadra mwenye umri wa miaka 35 aliyehukumiwa kifungo cha maisha jela. Mahakama nchini India baada ya kupitia kifungu vya sheria na imani mbalimbali za kidini ikiwamo Ihindu, Uislamu na Ukristo, na kuona mojawapo ya mambo muhimu katika maisha ni pamoja na mtu kuendeleza vizazi. Aliamuru mfungwa huyo asikilizwe ombi lake. Licha ya kwamba mume huyo amefungwa maisha kwa makosa yake, mahakama imetambua kuwa mke wake kuna makosa, anastahili kupata haki yake kama mke halali na mfungwa, kama binadamu ambaye ana haki za kimsingi za kuendeleza kizazi chake. Hivyo mahakama ikaona kuna kila sababu ya kumruhusu mwanamume huyo kwa muda wa siku 15 kwenda kumhudumia mke wake, na kisha baada ya muda huo arudi gerezani kuendelea na kifungo chake. Lakini pia imeelezwa kuwa kwa siku za nyuma mwanaume huyo aliwahi kupewa siku kadhaa za kwenda uraiani, na baada ya siku hizo kukamilika, mwanaume huyo alirudi mwenyewe kwa hiari yake, kitendo ambacho kimeonyesha kuwa mfungwa huyo ana nidhamu kubwa kabisa na utii wa sheria. Ndiyo maana mahakama ikaona kuna sababu za kumpatia tena ruhusa ya siku hizo 15 awende akampe mke wake ujauzito, then arudi aendelee na kifungo chake. Hiyo ni habari kutoka nchini India ambayo imetrendi katika siku hii ya leo baada ya mfungwa huyo kupata ruhusa na mahakama kwenda kumpa ujauzito mke wake na kurudi kuendelea na kifungo chake akiwa gerezani.